HAKUNA JIPYA CHINI YA MO. Yale matangazo kwenye jezi yanalipwa kiasi gani? Ni maneno ya wadau tofauti tofauti wa soka hapa Tanzania, ambapo wamehoji baada ya rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji almaarufu kama Mo kusema kwamba ametumia zaidi ya bilioni 87 kuweza kuendesha klabu hiyo. Kwa mjibu wa wachambuzi wanasema, nimesikiliza kwa umakini tajiri namba moja Tanzania na miongoni mwa matajiri wa nafasi za juu katika bara la Afrika. Niliposikia atazungumza leo, nilipata shauku ya kujua anakuja na agenda zipi tofauti na miaka 4 iliyopita. Lakini cha kusikitisha amerudia yale yale, na ukienda mbali zaidi ametujulisha kuwa mbali na makubaliano ya kimsingi ya kiuwekezaji ya kumtaka aweke bilioni 20, yeye ameenda mbali na kuweza kudai kwamba ametumia kiasi cha shilingi zaidi ya bilioni 67, yani ukijumlisha na zile 20 ambazo aliweka basi zinafika 87. Ukitafakari utagundua hii ni timu yake kabisa ya mfukoni wa shati, ingawa sina uhakika kama upande wa asilimia 51 chini ya mwenyekiti wa Simba nao wanahesabu za zaidi ya bilioni 7. Mo ameendelea kulalamika na kutuonyesha wazi kuwa hii ndoa ni ya upande mmoja na imemlemea, kwani zaidi ya kutumia pesa ilimlazimu kutumia nguzo, jasho na damu ili kufikisha mzigo salama. Lakini kabla sijampa pole, ningependa kufahamu machache kutoka kwake. Yale matangazo ya bidhaa za kampuni zake yametamalaki kwenye jezi ya Simba yanalipwa kiasi gani? Au nayo ni sehemu ya zile bilioni 22 anazotoa kwa mlango wa nyuma? Yeye anapoona hali ya sasa ya timu huko akiwa tayari ameweka bilioni 87, anapata picha gani juu ya mustakabali wa hii timu ya watu? Hivi zile bajeti za Simba za kila msimu za zaidi ya bilioni 20 ni halisi au ni mwendo wa magumashi kama kawa? Hizi hesabu za bilioni 87 zimepitishwa na nani?